Yo, naitwa Bote, ladies and gentlemen. Sasa leo kwenye Info Entertainment nakuletea moja ya story ambayo inaendelea hivi sasa. Unafahamu siku ya jana kulikuwa na maneno mengi sana, vijembe wakirushiana kati ya mtu mzima Baba Levo pamoja na Mwijaku. Unaona? Sasa kile ambacho amekifanya leo Baba Levo ni balaa tupu mzee wangu. Sijajua kwa nini ameamua kufanya kitu kama hiki, lakini acha nikupitishe. Ni kwamba kwenye akaunti yake ya Instagram Baba Levo ameshare moja screenshot ya video ambayo ikimuonesha Mwijaku akiwa maeneo fulani hivi yuko na mtoto mmoja hivi mzuri, unaona bana. So inawezekana moja kwa moja hii picha ukiitazama, kuna kitu ambacho kwa kinafanyika, na hii ni sio bongo nje kabisa. Hii itakuwa kwenye zile tour zao ambazo walikuwa wanazifanya sana za kwenda nchi za nje, unaona. Akawa ameisindikiza na caption kwa kuandika kwamba dogo, leo nakukataza mara ya mwisho, acha kuniongelea, mimi ni baba yako. Alafu bado tena kwenye hiyo video ambayo iko na screenshot akawa ameandika akisema kwamba kila kitu nimekufundisha mimi, usiniongelee dogo, mimi sio hao unaowaongelea ongelea, mimi ni bosi wako, ukisafiri tulia, usije kumletea mkeo magonjwa. Ukiangalia screenshot ya video, mimi hapa siwezi kukuwekea uitazame kwa sababu ni video fulani hivi ama picha fulani hivi ipo nje na maadili yetu. Kwa hiyo lakini ukiitazama unaweza ukaiona hapa anaonekana Mwijaku amemkumbatia huyo mwanamke, lakini pia ukipita kwenye akaunti yake Baba Levo mwenyewe utaiona ipo kwenye reels, lakini pia ipo kwenye posti za kawaida pale, unaona eh? Akuishia hapo, Baba Levo ameshare tena video ikimuonesha mwenyewe yuko kwenye gari na akizungumza kiundani zaidi bifu lake na Mwijaku pale ambako lilikotokea na lilikoanzia, na kuzungumza sana kwamba hakutamani kufanya kazi na Mwijaku kutokana na sababu mbili tatu, lakini mwisho wa siku akajikuta anafanya tu hivyo hivyo, atafanyaje? Lakini hii inaonekana imemkwaza sana na mpaka kufikia hatua ya kushare hii video. Sijajua kwa upande wako unaonaje, yuko sahihi kwa hiki alichokifanya au inakuwaje? Na mimi nakuacha na swali, je, kama mastaa wote au watu wote ambao wanaingia kwenye beef wakawa wanashare vitu kama hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii inakuwaje? Wanakuwa wako sahihi? Na je, tungekuwa wapi mpaka sasa? Kwa sababu kwa namna moja au nyingine ukiitazama hii inaweza kumletea shida Mwijaku, mke wake akija kiiona hiyo video, au kama Baba Levo akitokea akiiachia video nzima na mke wake akaitazama akaipata hiyo video, vipi kuhusu familia yake pia, vipi pia kuhusu watu ambao wanamwamini, lakini pia vipi mwenyewe Baba Levo kushare video kama hii? Kiutaratibu ni kosa la jinai kabisa kufanya kitu kama hiki. Dondosha comment yako hapo. Mimi naitwa Moteru na hii ni Global TV. Mpaka wakati mwingine mzee wangu. Chao chao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.